Iwe muda mrefu au muda mfupi, iwe muda mrefu au muda mfupi, kitendo kilichofanywa hakikubaliki kisheria. Labda nianze na approach hiyo. Hata tukikupa leo ukakiuka sheria, au ukawa nayo kwa miaka 20 ukakiuka sheria, kuwa na muda mrefu au muda mfupi sio kinga wakati wa kutenda kosa la kijinai, hasa kuhusiana na silaha uliopewa. Labda kwa kifupi tu, ukisoma ile sheria ya The Firearms and Ammunition Act ya mwaka 2015 inaeleza sifa za mtu anazostahili kuwa nazo kabla au wakati akiwa amepewa silaha. Miongoni mwa sifa kwa mujibu wa sheria ile, kwanza ni Mtanzania au diplomat, mwanadiplomasia au mtu wa kampuni ya ulinzi au mtu mwingine yoyote, lakini awe na akili timamu. Awe na akili timamu. Kwa hiyo ukiangalia swala la akili timamu, maana yake ni kuwa na uwezo wa kutambua mazuri na mabaya, kwa sababu unamilikishwa kitu cha hatari. Hilo ni moja ya kigezo muhimu ambacho kinatakiwa mtu kuwa nacho. Lakini pili, mtu huyu anatakiwa awe na Certificate of Clearance of Good Conduct ambayo mara kadhaa inatolewa na jeshi la polisi, kwamba lazima uwe una kumbukumbu ambazo zinaonyesha wewe una tabia njema. Sasa kumbukumbu za tabia njema ni kupekua kwenye kitengo chetu cha kumbukumbu za kihalifu cha forensic kuona kama una kumbukumbu za kihalifu. Lakini swala la tatu ambalo huwa pia linazingatiwa ni kwamba wewe vitendo vyako kwenye jamii vikoje. Na ndio maana kabla ya kupata silaha mamlaka iliyopewa jukumu hilo kisheria huwa inataka ione mihtasari ya kamati za ulinzi na usalama za kata, mitaa, wilaya, mkoa na baadaye taifa. Mihtasari ile inasaidia kuonyesha wewe ni mtu wa namna gani, unastahili kupewa au hustahili kupewa. Na kama unastahili kupewa, basi rekodi zinaonyesha kuanzia mtaani wewe kama unastahili kupewa. Kama hupewi, basi zinaonyesha hupewi. Lakini tatu, ikitokea wewe umemilikishwa silaha, na kama binadamu kwamba huwa hayuko static, binadamu anabadilika. Unaweza kummilikisha akiwa na tabia njema, lakini baada ya miezi miwili tabia yake ikabadilika. Sheria ile ile inarudi kwenye mistari ile ile kwamba ukipoteza hata sifa moja ya kumiliki silaha, ukipatikana ushahidi, basi ushahidi ule unatumika katika kukufanya wewe uondolewe sifa za kumiliki silaha, ikiwa ni pamoja na kurudisha leseni na silaha ile kurudishwa kwenye mamlaka inayohusika. Nini kinafanyika sasa kama unakiuka zile taratibu? Kwa mfano, umepewa silaha lakini wewe unaanza kuwa mlevi kupindukia, au unaanza kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na sheria ile iliyokupa mamlaka ya kuwa na silaha. Basi au ukitishia watu au ukifanya vitendo ambavyo ni kinyume na sheria ile, ikithibitika mahakamani, basi wewe unaweza ukapatikana na hatia ya kufungwa jela miezi 12 au kutozwa faini ya shilingi milioni 1 au kupatiwa vyote viwili kwa pamoja, kama itathibitika mahakamani kwamba umefanya vitendo vya misconduct kulingana na sheria ile ambayo imekupa mamlaka ya wewe kupewa silaha. Kwa hiyo unakuta hii sheria ina control sehemu zote. Kwa hiyo ni jukumu sasa la wananchi kuendelea kutoa taarifa mbalimbali kwa watu ambao wamepewa silaha kihalali, lakini kwa wakati ule wanaonekana walikuwa na sifa, lakini baadaye sifa hizo zikawa zinaporomoka, zinaondoka. Ni kutoa taarifa kwenye mamlaka za kisheria ili waweze kunyang'anywa hizo silaha kwa kutumia sheria zile zile. Ukifuatilia sana maeneo ya starehe ambayo yamesajiliwa vizuri kisheria na ambao wanajua majukumu yao, unapotaka kwenda kwenye maeneo ya starehe huwa kuna upekuzi.
Huwa kuna ukaguzi. Maeneo ambayo yako rasmi vizuri unakuta yana metal detector, wanataka watambue una kitu gani ambacho kinaweza kuwa ni hatari katika eneo lile. Si silaha tu kwa maana ya bunduki, lakini hata kisu au kitu kingine ambacho kinaonekana ni hatari ambacho kinaweza kikafanya tukio ambalo linakuwa ni la kihalifu. Unakuta maeneo yale ukiwa na silaha basi unaisarenda pale, inabaki, na ukimaliza shughuli zako basi unaipitia. Hiyo ni mifumo ya kawaida, kwa sababu watu wanatambua kwamba kwa mfano mtu akishapata akinywa pombe, wakati mwingine akili yake inaweza ikawa sio kama wakati alivyoingia eneo lile. Kwa hiyo mifumo ile ya kuwapekua watu wanaenda kwenye maeneo ya starehe ni mifumo ambayo ipo kisheria na inasaidia kupunguza matukio kama haya. Lakini sheria inamtaka mtu aliyepewa silaha mpaka pale inapodhihirika vinginevyo awe nayo wakati wote, kwa sababu wakati mwingine kuiacha nyumbani pia ni tatizo, au kuiacha kwenye gari pia ni tatizo kwa mujibu wa sheria. Ndio maana sisi huwa tunatoa wito, sio ufahari kama huna sifa za kutaka kumiliki silaha kuiomba silaha. Narudia, sio ufahari kama huna sifa za wewe kukulazimisha za kiusalama kutaka kumiliki silaha, kuomba kuimiliki silaha, kwa sababu silaha itakutesa kwenye kanuni zake, kwenye sheria zake, na ukizikiuka, hata kama ukuua, unaweza ukajikuta unafikishwa mahakamani kujibu tuhuma za kukiuka masharti ya kisheria ya wewe kukaa na silaha.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.